Jambo la pili, sasa sisi kama Waluhya tumejua ya kwamba hii chama ni cha Wajaluo, si chama cha wananchi wa Kenya. Nasema hivyo sababu ya nini? Wamemtoa Sifuna, sio eti wamemtoa Sifuna on your binafsi ya Sifuna, ni kutufukuza sisi Waluhya, hatutakiwi kwenye unga imepatikana eh? Pesa? Hiyo ni mung'ang'anio ya pesa, so hawataki Waluhya pale. Waluhya tukue huko, twende tupatikanie huko Uluyani, tusipatikanie karibu chama cha ODM. Na ni hivyo tumeweka question mark. Na hii mazoea, hii chama ya ODM wametuzoea sana kama sisi Waluhya, wamezoea kutumia jamii zingine, jamii zote za nchi yetu ya Kenya kutupumbasa eti tuwaunge mkono, tuwaunge mkono. Lakini leo hii sababu tu ya Sifuna, mtoto ya Waluhya, mtoto wetu, wametuonyesha ya kwamba kwa nchi mzima ya Kenya hawataki vyama kabila zingine kwa chama cha ODM. Ni hivyo ndo tumejua chama cha ODM ni ya Wajaluo. Mimi nataka kuomba Waluhya, yani nation Mirembe, mwende mkae chini mfikirie once, not two, once. Chama cha ODM hakiwezi kutufanya kama sisi ni tishu ile eh? Mtu akienda kwa choo kukuni anachukua tishu anajipanguzia na anarudi anatupa kwa choo. Ni hivyo tumeishi kufanywa kama Waluhya. Ababu Namwamba alikuwa pale akatolewa hivyo hivyo, na hii yenye Sifuna alikuwa anafanya kwa chama cha ODM kama secretary eh? Ni hivyo Ababu Namwamba alikuwa anafanya, alikuwa anaongea, lakini sababu ya on binafsi ya Wajaluo eh? Sababu baba yetu Raila Amolo Odinga alikuwa pale, hakukuwa eti anataka vitu zile za on binafsi. Yeye alikuwa anataka kila kabila ibenefit chochote ambayo kitatoka. Lakini sasa saa hii baba yetu Raila Amolo Odinga amekufa. Sasa ndo tumeanza kuona chama cha ODM wameanza kugawa kabila zingine, asitakiwi kwa hii chama. Na ninataka kuambia wewe mzee, wewe Oburu, wewe tumejua sasa hivi uliwekwa pale kuweza kutumika. Wewe ni mtumikaji eh? Yaani kuna siri pale ya kusema ya kwamba hii siri hii ni mng'ang'anio ya pesa, sio kitu ingine. Sasa huyu ni Gladys Wanga, huyu ni Oburu, Opiyo Wandayi hapo, mwingine wa macho kubwa Mbadi na Yaani wale tu wale mang'aa wote hawataki kabila zingine eh? Yaani wakuwa kwa hiyo mkataba ya pesa, hiyo mng'ang'ano ya pesa ya Raila Amolo Odinga. Na sasa hivi na ndio tumejua ya kwamba kunao deal kile kilimkula baba mpaka ako kwa mchanga saa hii, anakula mchanga saa hii. Kunao deal ilifanywa sababu baba yeye angelikuwa mzima angekubali ukumpavu yenye tunaona saa hii eti broad based government. Baba alikataa na akauliza ni nani huyo huyo eh? Huyo ni nani? Eti 2027 hatutakuwa na president wa ODM ama kutoka kwa chama cha Azimio. Wengi kusikia hivyo wakajua haya, Huyu Musa sasa, huyu Raila huyu akiendelea kukua awe mzima, hatutakula vile Ruto ametuambia. Wacha tumuondoe, akishaenda ndio tufanye nini? Ndio tupate hii vitu ya Ruto anatutakia. Maana sisi tunajua ya kwamba Ruto anataka chama cha ODM akinunue, na tunajua T-post ishapeanwa. Hii T-post ndio inang'ang'aniwa, ile ilibaki sasa ndio wanang'ang'ania, unaona? Na hakuna Ruto ako na chama yake ya UDA, msaliti wa Yesu huko Judas. Yeye aenda ang'ang'ane na chama yake ya UDA, sio ODM. Lakini mimi nimedharau sana huyu Oburu huyu. Alafu anasimama anasema ya kwamba eti kiti ya seneta Nairobi anataka kusimamisha hii ponoko ingine Jalango. Jalango we stupid. Wewe hata hakuna kazi umefanyia wana Nairobi pale Lang'ata. Hakuna kazi umewafanyia. Wewe ni enda ufanye, wewe enda ufanye kazi ya KBC utangazaji. Ati sasa wa ticket ya direct. Na ni hivyo tumeona mara mingi viti zinachukuliwango kwa direct, ticket ya direct. Si ati mtu aende ama kiongozi aende kwa uwanja apikiwe kura. Hiyo nayo Jalango nakwambia, hata ya Nairobi ukipata, shukuru Mungu sana. Hiyo UMP, lakini Senate uongo. Na hiyo Nairobi nataka nikuhakikishie, Waluhya ndio wengi pale. So Oburu Odinga kusema ya kwamba ati direct ticket ya useneta. Kwani Sifuna alikunywa kwa sahani yenu yenye mnakulianga ugali? Ndio mkaona sasa hafai pale. Mpeleke huko ujinga yenu ya ODM. Na sisi kama Waluhya tunasema aje, tumehama. Tumehama. Tumehama kwa ODM. Na mimi ninataka niambie Waluhya, muende
Kabisa.
mufomu chama cha Mirembe Nation. Na si ati hakuna, hata ya Eugene Wamalwa TPK hiko. Tukuwa na chama yetu ya Waluhya ile inatudefend. La mwisho nataka niambie counties zote 47.